Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, maana nimekupesa. Natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya, nifahamishe ni kaunti ipi ambayo inatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatazama kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Karibu katika uchanganuzi haswa katika kanda hii ambapo tunaenda kuangazia mambo ambayo ni mazito katika siasa. Na Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna waziri katika serikali ya Rais William Ruto ambaye ameonekana kujiuzulu kisiri. Amejiuzulu kivipi? Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti, ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambapo kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa vile unatazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza, ila tu nasema asante kwa sababu wewe tayari ni subscriber katika channel yetu ya Omokenya TV. Barikiwa sana kwa sababu mbali tumefika ni kwa sababu yako. Yeyote ambaye anatutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Naomba tusikize sauti ya waziri ambaye nazungumzia amejiuzulu, na kujiuzulu kwake amejiuzulu kimawazo, lakini kwa muonekano tu ako katika serikali ya sasa. Ni kipi hiki ambapo ama ambacho amezungumza cha kuonyesha ishara tosha kwamba ameweza kujiuzulu kimawazo? Ni vile tu muda haujafika ili atangaze. Naomba kuweka sauti ya waziri wa Wizara ya Lands Alice Wahome vile anazungumza, tumsikize.
Watu wa two term watakuwa na shida because you must show what you have done. Kwa hivyo wale wanasema maneno ya two term nawaonea huruma. Mimi sioni ni nani ataweza kupigana na this kind of success.
Sauti hiyo ni ya waziri wa Rais William Ruto Alice Wahome ambaye ni wa Wizara ya Lands ama ukipenda ardhi. Anasema ya kwamba wale watu wa two term anawahurumia sana, na anadaiwa kusema tena kwamba watu wa two term watakuwa na shida. Huenda ulimi wake uliweza kuteleza na akazungumza hivyo kwa klipu hicho ambacho nimekiweka hewani. Na huu sio wakati ama sio mara ya kwanza Alice Wahome kuzungumza mambo ambayo ni controversial ama tofauti kidogo. Kwa miezi mitatu iliyopita, Alice Wahome aliweza kusema ya kwamba ODM they were by then overexcited wakati waliingia katika serikali na hawajawahi kuwa katika serikali, na akawaambia kwa sababu wakati huo Raila Odinga alikuwa na insist that ODM is not in the government, na wakati huo walikuwa katika serikali jumuishi kama sasa. Alice Wahome alijitokeza na kusomea ODM, tusikize wakati huo.
Wengine wanasema wao ni mawaziri ama sijui wamekuja kutusupport, but they are not in government. You can't have your cake and eat it. When I'm saying ODM and UDA na affiliated parties of UDA wako kwa broad-based government. Na it is not possible for ODM now to say they are not in government. Hiyo haieleweki. Even us from government, including wale wamejoin Kenya Kwanza, marafiki wetu wale tumeungana kuform broad-based government, hata wao, some of them are confused because they have never been in government. This is the first time, and that is because William Ruto has agreed to share government with the opposition.
Akadai kwamba ODM they are confused. Kwa hivyo Alice Wahome sio mara ya kwanza matamshi ya aina hii ya controversial kuonekana. Lakini nataka sasa tuchanganue kwa undani ni kipi ambacho kinaendelea, vile tunakuwa na mtazamo. Ikumbuke kwamba kuna waziri ambaye anaitwa Justin Muturi, naye alianza kugeuka serikali ambayo alikuwa anahudumia kwa sababu alikuwa waziri wa utumishi wa umma, baadaye aliweza kung'olewa. Sasa Alice Wahome naye ameonekana, inadaiwa kwamba aliweza kuzungumza hivyo, lakini matamshi haya ni ya maybe sijui aliweza kupotea na akazungumza hivyo kwa sababu she has defended herself again in public, but nitaweka hiyo kanda nikimalizia. Sasa ishara hizi zinaonyesha nini haswa katika siasa za Kenya? Number one, a section of Mount Kenya politicians who are currently in the government are planning to quit Kenya Kwanza coalition before the next general elections 2027. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza ambao huenda watajiondoa kwa rais wa sasa ili kuingia katika kambi nyingine tofauti ya kisiasa. Kwa nini? Sasa hivi unapokuwa na mtazamo tofauti, wale mawaziri ambao walitoka chama cha ODM ambao waliweza kuletwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika serikali jumuishi, akiwemo John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho na Oparanya, ndio wanaonekana kumtetea sana in public. They are defending the current president William Ruto as compared to mawaziri wengine ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu hawaonekani wakizungumza, hawaonekani wakimtetea rais kwa sasa. Kwa hivyo there is something that is going on, lakini na rais wa sasa William Ruto lazima aone yale ambayo yanaendelea and should be keen enough politically ili ajitoe katika mtego wa siasa katika eneo la Mlima Kenya. Niambie ni waziri yupi kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu wako wengi, ambaye anaonekana akitetea serikali ya sasa? Kumaanisha huenda kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanapanga kuondoka katika mrengo wa Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Na kwa nini? Kwa sababu imeonekana ground imekuwa tofauti ikilinganishwa na wakati uchaguzi ulifanyika wa mwaka 2022, na wakati huu huenda kuna wabunge ambao wataenda nyumbani kwa sababu ya kuunga mkono rais kwa sasa, kwa sababu ya Rigathi Gachagua ambaye anaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba anaenda kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kwa kile ambacho anakidai kwamba ni usaliti wa kisiasa. Lakini nimeona Alice Wahome baada ya siku moja kupita ameweza kujitetea. Hivi ndivyo Alice Wahome amezungumza sasa.
Kwa hivyo tuache na makasiriko. Once a program is set for the country, is not an individual project. We embrace and we move on as fast as we can and we support. And William Ruto will have left a legacy no other president has left or may be able to achieve.
Sasa waziri huyu Alice Wahome anasema ya kwamba yeye ni mtu wa two term. Kwa hivyo tuseme ya kwamba ulimi wake uliweza kuteleza wakati huo, ama kile ambacho kiko ndani ni tofauti na kile ambacho tunaona, kumaanisha mawazo yake ama fikira zake ziko kujiondoa ama amejiondoa tayari, ni vile tu hajaweza kuonyesha hadharani. What do you think? Alice Wahome ako serikalini ama hayupo? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Remember to subscribe. Bye bye for now, ladies and gentlemen.